Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diva kuandika ujumbe mzuri msafi, ujumbe fulani hivi wa kuvutia kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Anamsifia.
Inawezekana ameandika hivi, labda Diva anategemea chochote kutoka kwa Zari.
Unajua watu wanafanya vitu kwa target. Unajua sasa ukija kuangalia ana vipindi vyake, ana podcast zake anazo upload YouTube, ana vitu vingi vingi anavyovifanya sasa hivi. Ukuta anamtaka hata baadaye interview anamuomba Zari, unajua kwa sababu Zari ni content yeye.
Hey. Zari ni content.
Zari ukimfanyia interview manake unapata chochote.
Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Diva kuandika kwamba mwanamama mrembo mjasiriamali mwenye asili ya East Africa, Uganda huko, mwenye makazi yake nchini Afrika Kusini, anafika Tanzania leo akiwa na watoto wake Tiffah na Nillan. Video alioposti katika peji yake inaonyesha akiwa anagonga cheers na binti yake Tiffah wakiwa njiani kuja nchini Tanzania. Ifahamike kwamba Zari ni kipenzi na mfano wa kuigwa na amejizolea umaarufu Tanzania kutokana na lifestyle yake ya lifestyle yake ya kitajiri na kirembo zaidi. Wewe lifestyle yako ikoje? Nasoma comment. Sasa comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kama huyu hapa wa kwanza anasema kwamba sasa hivi umekuwa matured hadi raha. You are so unique mama. Achana na mabifu, chapa kazi na kuona mbali sana Diva. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba sijawahi kuwa na beef na Zari Boss Lady. Mimi ni shabiki yake toka Bongo hamjamjua. Sasa Zari ni huyu Tiffah ni huyu nani?
Da. Nani Diva?
Diva ni wa Anasema kwamba mimi ni shabiki wa Zari Boss Lady toka Bongo hamjamjua, siku zote nampenda.
Ni nani huyo? Ni mbongo au ni
Hao wengine moto ni ule ule.
Kwa manake wale ambao wako karibu na Diamond na Zari. Wale si wakina Mondi, wakina Rayvanny, wakina Mbosso, yani moto ni ule ule. Hakuna yani bifu, yani hakuna sivi cha nini, yani bifu liko pale pale.
Pale pale.
Kwa lakini yeye anakuambia mimi nimemjua Zari kabla nyinyi Bongo hamjamjua.
Hamjamjua.
Ndugu yetu Mkenya tupo Diva the Boss. Kwa sababu kaka jirani. Sababu yeye akasema wabongo hamjamjua.
Inawezekana Diva the Boss ni Muomani.
Huenda sio Mtanzania yule.
Kwa sababu unasema wabongo hamjamjua wakati wewe ni mbongo.
Hamjamjua. Na wewe mwenyewe ni mbongo, ungesema wabongo tulikuwa tunamjua wachache. Hapo mlikuwa mjua na mjui.
Au wabongo mlio wengi mlikuwa mjamjua.
Mmekuja kumjua tu juzi kati, alafu unaweza kuniambia nini? Mimi nimjua kitambo. Kusema kwamba wabongo hamjamjua, sisi tuka moja moja tuka
Kwa mimi huyu mdada ni Muomani.
sio huenda sio mbongo.
Kurasa kwamba ha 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 Diva kakwambia tafuta bwana. Kurasa kwamba tafuta pesa watoto wako wasije kuwa wanaposti akina Zari kama huyu Kigagura.
Kama tafute pesa kwa kazani ni kwa posta kina Zari.
Watoto wake wasije kuwa wanaposti akina Zari.
Watu wana mambo.
Manake akiwa na pesa watoto wake watamposti yeye.
Una huo muda. Yeah. Maana waweza hawana muda wa kuposti mtu mwingine.
Wataposti baba.
Familia tu yani pale wenyewe tu na nini.
Hasa Tanzania kina Nasibu watamposti nani?
Unaona yeah, hawezi kuposti wenyewe, si ndio mastaa.
Wakina Dylan wataposti nani?
Wamposti na wakati yeye ndio star, yani yeye ndio atakuwa.
Manake anamposti tu Zari. Akiposti Zari anasema ah wow.
Nice.
Wow.
Sasa yeye yani maana yake yeye anaambiwa hivyo, asema usio na posti wale ukoje kuona ni mastaa. Yaani unamposti mtu sema ah huyu mtu bonga HB. Mtoto wako atakao HB. Wewe yani wewe mwenyewe ndio ujiposti, watu wako waposti.
Sasa kwamba ila mimi niseme tu kweli leo, yani Zari nilimjua kupitia wewe Diva. Anasema kwamba ila mimi niseme tu kweli leo, yani Zari mimi nilimjua kupitia Diva kipindi umeenda kwao, hata kabla ya kuwa na Mondi. Bila hivyo nisingemjua.
Kuna kweli ndani yake?
Sijui.
Kuna mtu kasema hivyo kwamba kipindi ameenda Uganda au ameenda South Ameenda kwao.
Mimi sijui. Na sijui. Kwao wapi? Uganda au South?
Unajua Diva alimposti hata siku ile ya kumkumbuka ya kuzaliwa na yule nani Zari akaliposti. Unakumbuka?
Yeah.
Kwa maana yake huenda wana ushikaji fulani.
Wana ushikaji, wanajuana.
Wanafahamiana. Hawajuani, wanafahamiana ndugu yangu. Unajua kujuana ni vibaya.
Kujuana maana yake nini?
Kujuana ni vibaya ndugu yangu.
Kujuana juana sana.
Kujuana, kumjua mtu ni vibaya ndugu yangu. Ni kufahamiana. Kwa maana yake mambo ni mazito Sana.
Mambo mazito. Kurasa kwamba anasemaje huyo? Atarudi bila kuoga. Kurasa kwamba Liverpool alishinda 5-0. Kurasa kwamba mbona tupo Julius Nyerere kitambo, tunamsubiri kabla hata hujaposti video, kabla hata hajaposti video wakigonga cheers, umeelewa?
Watu wa moto. Yaani kabla hajapost ile video Zari mwenyewe, kuna watu washajua kwamba yupo uwanja wa ndege.
Kwa Diva the Boss amechelewa kutoa ripoti yake.
Umeshachelewa sana. Sisi tupo tunakula burudani, wanamsubiri.
Haya. Kwa sasa kwamba nimekubali Diva una unafiki, unanyoka kama anasema kwamba unanyoka kweli kweli. Kama hiki ndio kwako, kama hapa ni okay. Anasema kwamba unanyoka kweli kweli. Kama ndio ni ndio kwako, kama hapana ni hapana, huna baya kwangu.
Ukikubali unakubali, kama mtu unamkubali fresh, kama unamkubali unamkataa hapo hapo.
Mimi nasema kwamba Diva the Boss, kumbe na wewe waga yanakuhusu mambo ya hii familia.
Na umo.
Na wewe umo kwenye mambo ya hii familia.
Maana sisi tunafahamu wewe
Ndio maana dada Diamond alisema usiponiongelea mimi, utaongelea mke wangu. Utaongelea mzazi mwenzangu, utaongelea mtoto wangu.
Utaongelea watoto wangu.
Sasa hivi kashawataja hapo watoto wa Mondi.
Watoto wa Mondi.
Hiyo ni damu ya Mondi.
Ya, yaani ukishataja tu Nillan, tunajua ni mtoto wa nani, babake ni mtoto, mamake ni Zari, babake ni Diamond.
Hapa kwenye maelezo yake tu tunaona sura ya Diamond.
Yaani unapoongea tu kwamba Zari anakuja tunaona Diamond yule hapa pembeni kakaa hapa hivi, Lem Jost anakuja anampa gwala gwala nini mambo burudani. Kwa maana ukiongea tu Zari tunajua ni nani, Nillan tunajua ni nani. Kwa hiyo haepukiki Mondi bana. Utamwongea tu kwa njia yote utamwongea tu.
Kwa sababu kwamba kumbe na wewe nimerudia comment kwa sababu kwamba Diamond unabandika matusi. Sasa kwamba sasa sisi anasema kwamba sasa siumalizie tu kuwa anakuja na familia yake.
Okay.
Kuna sasa kwamba tunajua hata Mondi ana kwamba tunajua hata Mondi unamkubali, sema ni jeuri tu. Na next time post your kid, ushakuwa mtu mzima bwana.
Ndo Wema aga analia.
Hapa ndo analia.
Wema aga analiaga hapo ukimpost kwamba next time post watoto wako. Alafu unajua sababu sina mtoto, unajisikia vibaya eh?
Sana. Sana inauma. Kwa sasa kwamba sasa dada, mbona hujasema hawa watoto kazana nani? Mbona unakuwa mbinafsi hivyo wewe?
Nataka mchome mwenzenu.
Kwamba eti sema watoto kazana nani?
Kazana nani? Kazaa kwamba watoto hawa ambao ni walikuwa na gongano cheers, amezaa na Diamond tayari.
Au watoto wake pamoja na Diamond. Kwa sababu pale anakuja watoto amezaa wenyewe.
Na watoto wake ni yeye mwenyewe peke yake. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo utakuwa umtaje na mhusika baba mzazi wa watoto wale.
Huyu hapa anasema kwamba Diva the Boss, leo umevamia familia ya watu, naona wanakushambulia kweli kweli. Pole bwana.
Umeingia sehemu ambayo sio, umeingia kambi ya jeshi.
Kwa kwamba namwiga Zari kila kitu, nampenda. Kwa sababu kwamba unajikanyaga utazani una mimba. We kwa nini umuongelee Zari, anakuhusu nini? Si useme anaenda kwa Mondi. Je, ukiposti picha ya kwamba je ukiposti picha yuko na Mondi? Je, akiposti picha yuko na Mondi utasema nini Diva?
Utasema nini? Kwamba anaweza kasikia kwa nani?
Sasa unasema anakuja Tanzania kwa nani?
Anasema wa nani?
Anakuja na watoto wa nani? Anafikia wapi?
Wapi? Sema toa maelezo ambayo yamenyoka.
Yaani hapa Mondi hakwepeki.
Yaani hapo haijakamilika.
Maelezo yani hawezi yakajitosheleza.
Yaani hiyo maana yake maelezo bila kumweka jamaa haijakamilika sentensi. Sisi anaenda wapi? Tanzania kuzulula. Aanze kulandalanda barabarani, airport aanze kuzulula, nimekuja Tanzania.
Kuna biashara zipi?
Anafanya nini? Kama na mchongo basi wa kibiashara anakuja Tanzania kwa ajili ya 1 2 3.
Basi.
Kwa tunajua kumbe kaja kwa, lakini kama anakuja kwa Mondi, sema kaja kwa Mondi.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.